Naam, asante sana, na tuanze uchambuzi wetu huu, tuanzie pale Gaza ambapo tunaambiwa kwamba WHO imeonyesha kwamba hofu juu ya ukosefu wa misaada pale Gaza. Shirika la Afya Duniani WHO limesema leo kuwa halijapokea bidhaa za msingi vikiwamo vifaa vya matibabu katika ukanda wa Gaza kwa siku 10 wakati Israeli inaendelea na mashambulizi katika mji wa Rafah. Shirika hilo limeeleza kuwa operesheni ya kijeshi katika mji wa Rafah anakuambia unayaweka hatarini maisha ya watu wengi hasa wagonjwa. Msemaji wa WHO Tariki amesema hatua ya Israeli kufunga kivuko cha mpaka wa Rafah cha kuingizia msaada ndani ya Gaza kimesababisha kile alichokiita ni hali ngumu. Jabele ameeleza kuwa vifaa vya mwisho vya matibabu walivyovipokea anakuambia ilikuwa ni kabla ya Mei 6. Ameongeza kuwa wasiwasi mkubwa hasa ni kuhusu ukosefu wa mafuta yanayohitajika ili kuhakikisha vituo vya afya vinavyotoa huduma za matibabu pamoja na hospitali zinafanya kazi bila kikwazo. Usipokuwa na mafuta, jenereta haziwezi kufanya kazi, na isipokuwa na umeme, watu ambao wanahitaji uangalizi maalum hospitalini watakuwa katika hali ya hatari. Huwezi pia kuwafanyia wanawake wajawazito upasuaji, huwezi kufanya upasuaji wowote, na huwezi pia kuwahudumia watoto wachanga. Hospitali za Gaza zinahitaji hadi lita milioni 1.8 ya mafuta kila mwezi ili kuziwezesha kuendelea kufanya kazi. Msemaji huyo wa WHO amesema kiasi cha lita 159,000 za mafuta ndio zimeingia Rafah tangu kufungwa kwa mpaka huo kati ya Gaza pamoja na Misri, na kwamba hospitali 13 tu kati ya 26 katika eneo zima la Palestina ndio zinazofanya kazi. Wanajeshi wa Israeli walichukua udhibiti wa mji wa Rafah mnamo Mei 7 kama sehemu ya operesheni yao dhidi ya kundi la wanamgambo wa Hamasi. Jeshi hilo lilifunga kituo cha mpaka cha Rafah ambacho kinatajwa kuwa ni muhimu kwa usafirishaji wa bidhaa pamoja na misaada ya kibinadamu ndani ya Gaza. Wakati hayo yanaripotiwa, jeshi la Israeli limesema leo kuwa raia kadhaa wa nchi hiyo wameliteketeza moto lori lililokuwa limebeba msaada katika eneo la Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kimabavu. Vyombo vya habari vya ndani vimeripoti kuwa walowezi wa Israeli ndio walihusika na shambulio hilo dhidi ya lori na kwamba dereva pamoja na wanajeshi kadhaa wa Israeli walijeruhiwa katika mishemishe hiyo. Shambulio hilo dhidi ya lori la msaada limetokea karibu na Kohav, makazi ya walowezi wa Kiyahudi katika Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kimabavu na Israeli tangu mwaka 1967. Mnamo siku ya Jumatatu, mamia ya watu walizuia na kuharibu msafara mwingine wa malori yaliyokuwa yamebeba msaada kuelekea Gaza. Licha ya tahadhari iliyotolewa na Umoja wa Mataifa kuhusu kitisho cha njaa, mamlaka ya Israeli imezuia kuingizwa kwa misaada ya kibinadamu ndani ya Gaza katika kipindi cha zaidi ya miezi 7 ya vita kati yake pamoja na Hamasi. Kiwango kidogo tu cha msaada ndicho kimeingia kupitia kivuko cha Kerem Shalom kusini mwa Gaza, huku kivuko cha Rafah kikifungwa kabisa tangu jeshi la Israeli lilipochukua udhibiti wa eneo hilo wiki iliyopita. Urusi. Tunaambiwa rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kwamba hakuna mpango wa kuukamata mji wa Kharkiv kwa sasa. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema mashambulizi ya vikosi vyake kaskazini mashariki mwa Ukraini katika jimbo la Kharkiv yanalenga kuunda, anakuambia eneo kinga, lakini hakuna mpango wa kuukamata mji huo. Kauli za Putin akiwa ziarani nchini China ndizo za kwanza kuhusu operesheni hiyo ya Kharkiv iliyoanza Mei 10 na kufungua uwanja mpya wa vita. Maelfu ya watu tayari wamelazimika kuyakimbia makazi yao katika eneo hilo. Kauli ya Putin imejiri saa kadhaa baada ya Ukraine kufanya mashambulizi makubwa ya droni katika rasi ya Crimea iliyonyakuliwa na Urusi na kusababisha umeme kukatika katika mji wa Sevastopol na kuharibu nyinginezo ikiwamo ndege pamoja na hifadhi katika kambi ya jeshi la angani la Urusi.
Akijibu swali la waandishi wa habari mjini Kharkiv, China, Putin amesema, nimesema hadharani kwamba ikiwa hali ya wao Ukraine kufyatua risasi kwenye makazi itaendelea, tutalazimika kuunda eneo la usalama. Hicho ndicho ambacho tunafanya kwa sasa, lakini hakuna mpango wa kukamata mji huo wa Kharkiv. Ameongeza kuwa vikosi vyake vinapiga hatua mbele kila siku kulingana na mpango. Mapema siku ya Ijumaa, vikosi vya Ukraini vilikuwa vikipambana kuwazuia wanajeshi wa Urusi wasisogee mbele katika jimbo la Kharkiv. Picha ya satelaiti iliyotolewa na kampuni ya Maxar imeonyesha ndege ya kivita ya Su-27 iliyoharibiwa kwenye kambi ya jeshi la anga la Urusi iliyoko Belarus karibu na rasi ya Crimea. Katika juhudi za kuongeza idadi ya wanajeshi, Rais Zelensky wa Ukraini amesaini sheria mbili, moja itawaruhusu wafungwa kujiunga na jeshi na sheria nyingine ni kuongeza adhabu mara 5 zaidi kwa watakaojaribu kuikwepa sheria hiyo. Sheria ya wafungwa kujiunga na sheria na jeshi inaruhusu kila Sheria ya wafungwa kujiunga na jeshi inaruhusu kila kufanyika chini ya mkataba katika kipindi maalumu baada ya kutumika katika vifungo vyao gerezani. Sheria ya wafungwa kujiunga na jeshi inaruhusu hilo kufanyika chini ya mkataba katika kipindi maalumu badala ya kutumikia kifungo gerezani. Katika tukio jingine, Rais Putin amependekeza kuimarisha biashara yake ya nishati pamoja na China. Kwenye ziara hiyo yake ya kwanza nje ya nchi tangu alipochaguliwa upya kuwa rais wa nchi yake kwa muhula wa 5, Putin alisema anaamini kwamba ushirikiano wa kimkakati katika sekta ya nishati kati ya nchi yake pamoja na China, anakuambia, utaimarishwa zaidi. Na wakati hayo yakiwa yakiendelea, tunaambiwa EU imeyapiga marufuku vituo vinne vya habari vya Urusi. Umoja wa Ulaya siku ya jana imevipiga marufuku vituo vinne zaidi vya utangazaji kutopeperusha matangazo yao katika mataifa ya wanachama wake wa kile walichokitaja kuwa ni kuenezwa kwa propaganda kuhusu uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Umoja wa Ulaya leo umevipiga marufuku vituo vinne zaidi vya utangazaji kutopeperusha matangazo yao katika mataifa ya wanachama wake kwa kile uliokitaja kuwa ni kuenezwa kwa propaganda kuhusu uvamizi wa Urusi nchini Ukraine pamoja na habari za kupotosha. Wakati ambapo umoja huo unaelekea katika uchaguzi wa bunge ndani ya wiki 3 zijazo. Kituo hicho kinajumuisha kituo cha habari cha Voice of Europe, RIA, Novosti Inversi pamoja na Rossiyskaya Gazeta ambavyo ni umoja huo unadai viko chini ya udhibiti wa ikulu ya Crimea. Urusi anakwambia yawapokonya vibali pia waandishi wa habari wa DW kule Moscow. Katika taarifa, umoja huo umesema kuwa vituo hivyo vinne hasa vinalenga vyama vya kisiasa vya Ulaya wakati wa uchaguzi. Mwezi uliopita, Ubelgiji ilianzisha uchunguzi kuhusu kile kinachoshukiwa kuwa ni uingiliaji wa Urusi katika uchaguzi wa Juni kote barani Ulaya na kusema huduma ya ujasusi ya nchi hiyo imethibitisha kuwepo kwa mtandao unaojaribu kudhoofisha uungwaji mkono wa Ukraine. Na kule nchini Syria tunaambiwa kiongozi wa zamani wa wanamgambo Syria ameshtakiwa Ujerumani. Kesi dhidi ya mwanamume mmoja raia wa Syria mwenye umri wa miaka 47 imeanza kusikilizwa leo mjini Hamburg kaskazini mwa Ujerumani kuhusiana na uwezekano wa kufanyika uhalifu wa kivita uliofanywa na wanamgambo. Kesi dhidi ya mwanamume mmoja raia wa Syria mwenye umri wa miaka 47 imeanza kusikilizwa leo mjini Hamburg kaskazini mwa Ujerumani kuhusiana na uwezekano wa kufanyika uhalifu wa kivita uliofanywa na wanamgambo waliounga mkono serikali ya Syria kati ya mwaka 2012 na mwaka 2015. Msemaji wa mahakama kuu ya eneo hilo amesema mshtakiwa huyo aliingia Ujerumani mwezi Februari mwaka wa 2016 na kuzuiliwa katika mji wa kaskazini magharibi mwa Beno mnamo Agosti 2 mwaka jana. Idara ya mashtaka ya Ujerumani imemshtaki mwanaume huyo kwa makosa 21 ya uhalifu dhidi ya kibinadamu pamoja na uhalifu wa kivita.
Baada ya kusomewa mashtaka hayo, mshtakiwa huyo alisema kuwa atatoa kauli yake kuhusu tuhuma hizo katika tarehe ya baadaye. Kama mmoja wa viongozi wa kundi la wanamgambo la Shabiha katika wilaya ya Todaro nchini Syria, mshtakiwa huyo anadaiwa kushiriki katika unyanyasaji wa raia pamoja na uporaji mali. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya Amka na BBC moja kwa moja. Sisi tunachambua matangazo haya kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili na moja kwa moja na kuletea hapa kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Na sasa turudi katika bara letu la Afrika na moja kwa moja tunakwenda mpaka nchini Rwanda. Tunaambiwa Rais Paul Kagame alikuwa wa kwanza kuwasilisha nyaraka zinazohitajika ili kumwezesha kuwa mgombea wa nafasi ya sasa ya urais nchini Rwanda. Akiwa na mkewe Bwana Kagame na katibu wa chama cha FPR Inkotanyi pamoja na maafisa wengine, Paul Kagame alipokelewa na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Oda ambaye alimkabidhi stakabadhi zinazohitajika na tume hiyo. Kipindi cha kupokea wagombea wa urais, jamhuri au wabunge kimeanza siku ya jana Ijumaa na kitadumu kwa karibu wiki mbili. Wagombea wengine wanaotarajiwa kuwasilisha nia zao katika muda wa wiki mbili zijazo ni pamoja na Frenki wa chama cha Rwanda cha Demokrasia na Ulinzi wa Mazingira na mgombea binafsi Diane Rwigara kutoka chama cha upinzani. Kutoka nchini Rwanda twende tukaangalia ambayo inaendelea pia kule nchini Sudani, ambapo tunaambiwa gavana wa Sudani awataka raia kulinda mji wa El Fasher uliozingirwa. Gavana wa jimbo la Darfur magharibi mwa Sudani, Minni Miwani, amewataka raia kuchukua silaha ili kujilinda pamoja na mji mkuu wa eneo hilo wa El Fasher kutoka kwa waasi wa RSF ambao wameuzingira mji huo kwa wiki kadhaa sasa. Zaidi ya watu 60 wamefariki na mamia kujeruhiwa tangu mapigano ya hivi punde yalipoanza tarehe 10 Mei, kulingana na shirika la misaada la kimatibabu la madaktari wasio na mipaka. Tunatangaza tahadhari ya jumla ya kutetea maisha pamoja na mali ya raia wasio na hatia huko El Fasher, Bwana Miwani alisema katika chapisho kwenye mtandao wake wa X. Alikuwa akijibu wito kama huo wa RSF ambao amesema kwamba imezindua kampeni mpya ya kuhamasisha wapiganaji kutoka katika mikoa yote kuvamia jiji hilo. RSF hata hivyo ilikataa madai hayo na badala yake inamshutumu gavana huyo kwa kuchochea mifarakano katika eneo hilo. Vikosi vya kijeshi vya jeshi la Sudani likisaidiwa na makundi yenye silaha ya Darfur yameendelea kulaumiwa kutokana na kuongezeka kwa mapigano ya hapa na pale huko El Fasher. Wanasema mratibu wa masuala ya kibinadamu wa Umoja wa Mataifa nchini Sudani amesema kwamba na ameonya kwamba kuendelea na ghasia kunatishia maisha ya watu zaidi ya raia 800,000. Vita vya kikatili vya wenyewe kwa wenyewe nchini Sudani vilianza mwezi Aprili mwaka jana, na juhudi za kimataifa za kusuluhisha mapigano kati ya vikosi hasimu anakuambia zimetibuka mara kwa mara. Hapo ndo tunafikia mwisho wa matangazo yetu haya hapa ya Amka na BBC moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili, na ulikuwa unapata kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Nikutakia asubuhi njema, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi.